Hili ni eneo la Kokarai, kata ya Bagamoyo, wilayani Kiteto, mkoani Manyara, eneo ambalo hutumiwa na waumini wa dini ya Kiislamu kufanya dua haswa pale hali inapobadilika na kutishia ustawi wa maisha yao kama vile kutonyesha kwa mvua. Sasa EATV tumeshuhudia mamia ya wananchi hao wakiomba dua hiyo maalum ya mvua.
جلال جلال القدوس جلال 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 السلام
Tunakwenda kuchukua kondoo, tunatambika wazee wale wa zamani, alafu tunakaa hapa kwenye mti, alafu yake ndio tunafanyaje? Ndio tunaomba Mungu, vitabu vinasomwa.
جلال جلال جلال.
Mambo mengi ya Mwenyezi Mungu watu wameyapuuza, wengi wamebezi katika dunia. Kingine dhuluma imezidi.
Watu wanauana. Kwa Mwenyezi Mungu hili ni kubwa sana. Kwa Mwenyezi Mungu laiti kungekuwa kuna utulivu, hii mvua ingepiga mvua nzuri sana.
Awali makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto Christopher Parmet akizungumza kwa niaba ya serikali akiwa kwenye mashindano ya Quran yaliyoandaliwa na Madrasa Zaharau, aliomba Waislamu kufanya maombi ya dua maalum.
Jua limetishia amani. Sasa mtuombee kwa Allah atuondolee hii hali, atupe maji yake. Mwenye majibu ya jua hili ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake.
Ombi hilo la serikali likarithiwa na viongozi hao wa Kiislamu, ambapo Sheikh BAKWATA mkoa wa Manyara Mohamed Kadidi ambaye alikuwepo kwenye mashindano hayo ya Quran akalazimika kuungana na waumini hao katika maombi hayo.
ذنوب الفتايا صاهقا سنداه وعفو محب.
Yanaangamia, hali ni mbaya. Kwa mafundisho mazuri kutokana na kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maelekezo ya wanavyoni wetu, tupo hapa tumeweza kutawassal.
Katika mwendelezo wa maombi hayo, wakiwa katika mashindano haya ya Qurani yaliyoandaliwa na Madrasa Zaharau, msisitizo ukatolewa kwa wazazi na walezi pamoja na walimu kuhakikisha kuwa watoto wanahifadhi Qurani.
Wazazi tuwasimamie vijana wetu waweze kushinda, waweze kusoma Qur'ani, waweze kuhifadhi Qur'ani ili waingie katika yale mashindano. Leo nimefurahi shekhe kuwaona vijana wa umri mdogo.
Niko tayari kuungana na viongozi mashehe kwenda kuonana na walimu watupe taratibu zao za kufundisha mashuleni, ili watoto wetu wapate nafasi na wao wakuja madrasa kuisoma Qur'ani.
Tunataka mzee mmoja mmoja tu. Kwa nini kuwe na madrasa za kina mama hapo darasa za wazee hazipo? Sababu nini?
Mimi ni Mohamed Chumvi, askari wa Mwamvuli wa EATV.